Mtu mbavu nene. Habari kuu ni kuelekea mechi baina ya Azam FC na Simba zote za Dar es Salaam. Jeshi la polisi limetoa tahadhari kwa wapenzi wa mpira wa miguu nchini, hususan wale watakaohudhuria uwanjani kutothubutu kuleta vurugu, kwa kuwa mkono wa sheria utakuwa juu yao, kwani limejipanga vizuri kiusalama.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha ulinzi na usalama wa shirikisho la soka Tanzania TFF Hashim Abdalla amesema kuwa mchezo huo ambao kwa mara ya kwanza utakuwa unazikutanisha Simba na Yanga kwenye uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, mashabiki wanapaswa kuwa watulivu na wenye kufuata sheria. Hivyo ameomba kukata tiketi mapema ili kuepusha usumbufu siku hiyo ya mchezo. Amesema milango ya uwanja huo itafungwa pale mashabiki watakapofikia idadi ya mashabiki ambao wanapaswa kuingia 7,000 pekee. Hivyo wale ambao watakuwa wamechelewa hawataruhusiwa kuingia.
Sasa kama TFF wamejiridhisha kwenye hayo kwamba wanaona sheria na taratibu zinafaa uwanja ule uchezwe, sisi ni wajibu wetu kuimarisha ulinzi na usalama katika uwanja wa Azam.
Kwa upande wa shirikisho la soka Tanzania kupitia afisa habari wake Alfred Lucas amethibitisha mchezo huo kufanyika katika uwanja huo na kuwataka wanamichezo kufika kwa wingi pamoja na kuingia mapema uwanjani ili kuepuka vurugu baadaye pindi watu wa usalama watakapoanza kuwaondoa wale wasiokuwa na tiketi.
Mechi itapigwa pale pale uwanja wa Azam na tunaomba mashabiki walipokee hilo.
Nao wawakilishi wa vilabu hivyo ambavyo timu zao zitapepetana Jumamosi, Haji Manara wa upande wa Simba pamoja na Jafal Idi kwa upande wa Azam FC, wamesema wanatarajia mchezo huo kuwa na mvuto kutokana na kila timu kujiimarisha katika usajili wake, hivyo mashabiki wafike kutazama burudani.
Zingatia ndugu zetu wa Simba msimu huu nao wamefanya usajili mzuri, usajili ambao wao kama wao na mashabiki wao wanaamini kwamba na timu nzuri, lakini sisi tunasema kwamba tumejiandaa vizuri, tumefanya pre-season Uganda, tumecheza mechi mbalimbali za kujiweka sawa.
Tumesajili wachezaji wao waliokuwa katika first 11 yao wanne. Kwa hiyo wachezaji wa Azam na viongozi wao watataka kuwaprove wale kwamba tuliwaacha kwa sababu walikuwa wahenga kama mlivyokuwa mkiandika baadhi ya wenzangu hapa.
Katika hatua nyingine.